The next election is going to be decided by the people of Kenya on account of the track record of every leader. If you have been a leader for 5 years, account for 5 years. If you have been a leader for 10 years, you have to account for 10 years. And that is not enough. You must tell us what better plan you have for the Republic of Kenya. You are huwezi tu kutudanganya ati oh, must go, sijui nini, matusi. Hawa watu mkiwaona wako na agenda, nyinyi mkiwaona hawa jamaa wako na agenda, wako na sera, wako na mpango, kwa sababu mambo yao yote ni ukabila, ni fitina, kuitana majina, matusi, na hawana mpango yoyote. Na ndio mimi nawaambia nyinyi, msipokuwa na mpango, msipokuwa na sera, msipokuwa na agenda, msipokuwa na mpango, nyinyi mutakipata ama namna gani? Sikizeni bwana, wacha niwaambie mambo mawili. Tayari hawa jamaa wamekubali, wamesema hawana mpango, wamesema hawana sera, wamesema hawana agenda, wamesema hawana maono, ati mambo yao ni matusi, kuitana majina, must go, sijui one term, sijui Kasongo. Mimi nawaambia kama hiyo ni mambo yenu, tutawamalizia na breakfast, hamuwezi kufika hata lunch time. Na tayari si tumefanya rehearsal, si tumefanya rehearsal juzi, si kulikuwa na uchaguzi ya by election, si tulikuwa na by election viti ngapi? Viti 7. Kwa hiyo viti 7 broad base ilinyakua viti yote. Tulishinda kiti ya Malava ya mbunge, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya seneta ya Baringo, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya Banisa kule Northern Kenya by 90%, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya Mbeere North ya mtu anaitwa Wamuthende, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya Isiolo kule Isiolo juzi tumeshinda kiti ya Isiolo na 90%. Sasa rehearsal tumewaweka 7-0. Ati na bado wanasema ya kwamba wanataka kushindana na sisi. Si hawa watu wajipime akili kwanza. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Busia, mkipima wale watu yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi, kwa sababu aliibia, hata akaibia mandugu zake. Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini. Watu kama hawa watashindana na sisi? Wale wengine walijaza watu River Yala, saa hii wanatuletea kisirani. Hawa watu si tutawamalizia asubuhi? Wakiendelea vile wanaendelea, tutawamalizia na breakfast, hata hawawezi kufika lunch. Nyinyi mnanielewa jameni? Busia mnasemaje? Wako na akili, ni kweli ama si kweli? Kwani mimi nataka niwaulize nyinyi wananchi wa Busia, mtachagua mtu mwenye hana akili? Mtachagua mtu mwenye hana sera? Mtachagua mtu mwenye hana mpango? Mtachagua mtu mwenye hana ajenda? Mtachagua mtu mwenye hana akili? Mimi nikawauliza, wacha niwaulize wale majamaa wale wanajifanya wanashindana na sisi, si mumewasikiza? Mambo yao ni matatu: Kasongo must go, one term. Mimi nakuuliza wewe, hiyo mambo matatu wamesema inaweza kujenga barabara? Wako na mpango ya stima? Wako na mpango ya ajira ya vijana? Wako na mpango ya maendeleo? Ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana. Ama mmesikia wako nayo? Wako nayo kweli? Ati ajenda, ati ajenda, ati mpango, ati sera, hata akili. Sasa hiyo watu tutawamalizana asubuhi na mapema bwana. Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema niungane na Otuoma, niungane na wabunge wote, tushirikiane, tutengeneze Busia. Wangapi wanasema tutengeneze Busia jameni? Kwa hivyo nyinyi wananchi wa Busia mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam ya Busia, nione tutam, tutam, tutam.
Busia harambee! Harambee! Ati munasemaje? Ati munawaambiaje? Ati munawaambiaje? Ati munawaambia tutam? Ati mumesema tutam? Bas, wacha niseme hapa, nimefurahi kufika Busia. Ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda. Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi ku cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo. Alhamisi. Ati lini? Alhamisi. Mimi nakuja kuanzisha stadium ya kimataifa hapa Kidundu, hapa Vihiga. Tunajenga stadium ya milioni 900 hapa Kidundu. Mimi nakuja kuanzisha Thursday. Nyinyi mko tayari? Kwa sababu najua tunataka wakati tunajenga stadium kubwa Nairobi, tunajenga stadium kubwa Kakamega na tunajenga stadium kubwa hapa Vihiga. Bas, mimi nimefika hapa tena. Mnakumbuka watu wa Nasewa, miaka 3 iliyopita, hii mahali inaitwa Nasewa ilikuwa ni msitu. Ni kweli ama si kweli bwana? Leo hii Nasewa hapa tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Ni kweli ama si kweli? Hapa tunajenga Special Economic Zone. Ni kweli ama si kweli? Na wakati nilikuja kuanzisha hii Special Economic Zone, niliwaambia nitarudi hapa na barabara. Sasa leo basi nimefika hapa kuanzisha barabara ya kutoka Shibale hapa Nasewa iende mpaka ifike Matayos. Ala, ile manyumba kubwa kubwa mnaonanga kwa ma TV, sijui Marekani, sijui Ulaya, sijui wapi, haikumea, ilijengwa. Vile tunajenga zetu hapa, si namna hiyo? Mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tutabadilisha taifa letu la Kenya tukitumia akili, si namna hiyo? Na hii pesa tunatumia kujenga kwa hizi manyumba, hatujakopa kwa mtu yeyote. Hii ni pesa yetu. Nyinyi mnanielewa? Na ni kwa sababu hatutaki Wakenya waishi katika vitongoji duni. Hatutaki Mkenya aishi kwa slum. Kuna Wakenya wanaishi mahali pabaya sana. Mkenya anaishi nyumba haina choo, haina maji, haina stima, hakuna barabara. Nyinyi mnanielewa? Ndio tumesema tunafanya affordable housing. Hii nyumba tutandike lami hapa, tuweke maji, tuweke stima, mwananchi aishi kama mwananchi wa Kenya ambaye anajivunia taifa lake.